We are live. Hello, hello everyone, welcome.
Oh,
Welcome back. My name is MJK na nina mwenzangu Janja la Mjini. Piga intro hapo bro.
yeah, kawaida yangu ananiita Janja la Mjini mwenyewe, na kawaida yangu mi husema mgala muwe na haki umpe, naye Mkenya muwe na udaku umpe. Yeah. Tupo hapa kuwakilisha, tupo hapa kukupa hondo juu ya mambo ambayo yanaendelea na kutrendi kote nchini kuhusiana na wasanii wapendao. Acha tuvulie maswala yote njuga sasa.
Yep. Ikiwa unatazama na unataka kutoa maoni kwa topics ambazo tunaenda kuziongelea, unaweza ukaklik hiyo link ambayo iko hapo juu kwenye description, na pia kuna hapo kwenye sehemu ya comments nimeweka hiyo link hapo. Ukiklik hiyo link itakudirect hapa na upate kutoa maoni kuhusiana na topics ambazo tunaenda kuzizungumzia hapa, topics moto moto. Now tuingie sasa kwenye hali halisi. Tunaanza na nani bro? Dennis Mutara, sio?
Yeah.
Dennis Mutara fahamu sisi wote kama msanii bora zaidi wa gospel, na story yake ilianza kutrend mwaka uliopita wa 2020 na mpaka sasa hivi. Nasikia kuna mambo ambayo yanaendelea bro, labda unaweza kutufungua kidogo macho, utuweke wazi ni what is next.
So yeah. Tukiacha tunaongelea issue ya Dennis Mutara, ni kati tu ya mambo ambayo tunaanza nayo, na ni kati ya wasanii tajika na wanaopendwa na kuenziwa sana katika nchi yetu ya Kenya, na pia katika uimbaji wa nyimbo za gospel za Kikuyu. So Dennis Mutara, kuna mambo ambayo yanaendelea mitandaoni kwa sasa. Wapo watu ambao wanamchangishia pesa ndipo waweze kupata kulipa bili yake ya hospitali na pia kupata kumlipia rehabilitation center ndipo aweze, yani tunaviita nini, vyeo vya kubadili tabia na kubadili mienendo. So Dennis Mutara amekuwa anaugua na pia baada ya kupatikana katika ajali ya barabarani na issue fulani ilitokea mwaka huu mwezi wa Januari, issue fulani ambayo ilizua utata sana na ikazua maongezi makubwa katika mitandao ya kijamii na pia ilizua vita.
Yeah,
Kuna watu ambao walileta vita, ila sitotaja majina. Kawaida yangu mi husema aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka. Unanielewa? Aliyeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka. So sitotaja majina ya watu mimi, maana niliumwa mara ya kwanza, ila jina lake Mutara lazima nilitaje. Hivi mbona naona ni kana kwamba unahang'ang'a ndugu yangu?
Mimi na hang.
Yeah.
Na mimi naona niko sawa kabisa.
Yeah, pia mi nimeona umerudi sawa, umerudi sawa sasa.
Okay, tuendelee. So
Umehang tena.
mimi nakupata vizuri sana na kuona vizuri tena sana.
Yes, unaniona pia mi najiona vizuri sana, but your pictures are sijui mbona zina hang your images, but tuendelee tu, bora sauti naipata.
Yeah. Okay.
So issue ya Mutara nimekwambia aliyeumwa na nyoka akiona ng'ong'o hushtuka, ila watu walijaribu kupinga kwamba yule mtu hahitaji usaidizi. Kuna media fulani ya Kenya Diaspora Media ilifanya ile interview ambayo ilifanywa na Jeremy. Jeremy baada ya kufanya ile interview iliweza kuzua maongezi makubwa sana, na watu wakaja na pingamizi tofauti kuhusiana na issue nzima.
Sure.
Ila kwa sasa nimeona wakati Jeremy ampigiwa simu, mkewe Dennis Mutara yupo pale, ambaye anajulikana kama Mama Wangari.
Aha.
So Mama Wangari wanaongea naye nani, Jeremy Damaris, wamwelezea jinsi ambavyo mzee anaendelea, ambaye ni msanii wetu Mutara, na jinsi ambavyo wapo katika harakati za kuweza kuchangisha pesa ndipo kuweza kumsaidia yule mtu. Sasa swali kubwa ni je, wale ambao walikuwa wanapanganga na pia wampiga kelele katika mitandao ya kijamii jinsi ambavyo wao ni wasaidifu katika maisha yao msanii, kwa sasa wapo wapi?
Yeah.
Wapo wapi?
Hawapatikani, hawaonekani popote.
Hawaonekani.
Yeah.
Ila ndio maana tunasema hivi. Sasa wakati huu nimeona kuna jambo fulani pia lazima niliweke wazi. Nimeona ni kana kwamba ambaye ni Sabina Chege, sijui mbunge vile, Sabina Chege mbunge ama women rep
Yeah, ni Murang'a.
Oh, amechangisha kitita fulani cha pesa kuweza kumpeleka Mutara katika rehabilitation center, na issue nzima iliweza kutujia wazi baada ya Muthee Kiengei kuweza kuipublish. Aliweza kupost ile picha yake Mutara akisema kwamba ametoka kumuona na jinsi ambavyo anaendelea na wameweza kuagree, ila wapo wanajipanga ndipo waweze kuchangisha pesa waweze kumpeleka katika rehabilitation center, jambo ambalo kuna msanii fulani alilipinga sana.
Okay. Okay. Alisema Mutara yuko sawa. Alizungumza hivi majuzi, nilifanya kwa sababu enyewe mimi ni msanii, wewe ushakuwa kwa industry ya usanii na mpaka sasa hivi unachambua mambo ya sanaa.
Eh?
Kwa hiyo hakuna kitu cha usanii yenye hatujui na hatuwezi taka kufuatilia. Tunafuatilia, tunazungumzia Mutara kwa sababu he is one of us na he is one of the best Kenyan artists wenye tunataka kuona wakiendelea na wakifanya vizuri. So mimi namuombea Mutara na apone na aache pombe.
Rudi katika hali yake ya kawaida. Hilo jina basi acha kulitaja, maana atakangi mwenyewe kusikia likitajwa.
Kama wengine wanapinga.
Basi acha tukubali, acha tukubali.
Yeah, lakini wewe nikuulize, kulingana na ile interview ya Jerry, kulingana na wewe, unadhani alikuwa mlevi? Kulingana na vile uliona, niliona okay, hakuwa poa. Mimi nikiulizwa, hakuwa poa. Kama si zile dawa zenye alikuwa anakunywa, basi ni pombe. 'Cause hakuwa poa, honestly.
La kwanza niwe mungwana katika hili, nisiwe mtu ambaye nakuwa mnafiki. La kwanza, Mutara kusema ukweli ni mtu ambaye yuabugia vileo sana, si hata bigi vileo vya bei ya juu, ambugia vileo vya bei ya chini hivi, niseme tuambitaje kwa lugha ya Kikuyu, Joisha Ivago, yeah, hivyo sasa ambugia hivyo.
Johi.
Alafu tena ni mtu ambaye kiafya ameathirika
Yeah.
tokea ile ajali. Tena kusema ukweli ni mtu ambaye kifedha yupo sana.
Sio.
Kusema ukweli ni mtu ambaye yupo into depression, unanisikia?
Yeah.
So hivyo ndivyo naweza sema, na ikitokea watu wanataka kumsaidia, basi wawe watu wamekuja na heri njema waweze kumsaidia, sio watu wamekuja na those self interest.
Yeah.
Na sio watu wale wanataka kujiweka in the, wanataka kujiona ya kwamba wao ni Yesu vile.
So sad kusikia vitu kama hizo zikitokea kwa msanii, na hizo zinakuwa sio vitu za kawaida. Mutara alisema msanii anakulanga msanii mwenzake, kumaanisha ikiwa sio msanii mwenzake mwenye amesababisha yeye kukua hapo, basi inamaanisha kuna jambo ambalo sio jambo la kawaida. But anyway, tuzidi kumwombea Mutara apone na akuwe poa. So nadhani we are done with the topic. Ikiwa kuna mtu ambaye ana maoni anaweza toa hapo chini, tukiendelea na topic zingine. Ikiwa unahisi unaweza zungumza kuhusu hiyo story ya Mutara, unaweza request live au unaweza comment hapo chini utuambie unafikiria vipi, unafikiriaje kuhusu Dennis Mutara. Na pia fanya kusubscribe hapa Swift Media as well as pia Janja la Mjini. Hilo jina niliweka hapo, subscribe to Janja la Mjini on YouTube na basi itakuwa poa. Okay, tuingie katika Uhunye wa Umoja. Uhuru wa Umoja, nimeona bro umekasirika sana, kwani what happened yesterday? Mimi najua lakini mashabiki hawajui nini iliendelea jana.
Nimefanya kuna rika fulani nimefanya. Si tunafanya kazi kama media station kuweza ku put out the stories out there ndipo watu wapate kusikia.
Ya umekasirika.
So nimeamka, we mwenyewe unajua kwamba ongea mara mingi. So nimepata namba ya huyu msanii, huyu jamaa, acha nimwite msanii tena, ampagaza jina la kisanii na mwenyewe si msanii.
Anajiita msanii. Anajiita yeye.
Msanii siku hizi anajiita msanii, siku hizi mpaka ana manager yake. So mimi nimeamka tu kawaida yangu, ampatana na story ambayo imefanywa na Carolina. Namtambua huyo binti.
Carol Carls.
Yeah. So kupatana na hiyo interview nikaangalia, nikakumbuka na namba ya huyu jamaa, mbona nisimpigie basi mpate kuorganize an interview na yeye ndio tupate kusikia kama what we are seeing on Carolina akifanya kuongea kama ni kweli ama ni uongo.
Yeah.
So nikapata ile story, nikampigia simu. Kumpigia simu mara ya kwanza kuchukua, nikapiga ya pili hakuchukua. Saa mwenyewe akanipigia kitu saa, nilikuwa nimempigia simu kitu saa 12:50 vile.
Yeah.
So yeye akanipigia. Baada ya kumpigia nikachukua nikamwambia mimi nafanya na media station fulani na tunataka kuja kufanya story yako, hivyo tunaonelea sawa kama utaturuhusu. Unajua sisi tunataka kama Janja la Mjini TV tukija kwako, wewe umetupia ni protocol gani unataka tuje tufanye nazo story kwako, si ndio? So yeye hakutuambia kile ambacho anataka, alituambia tu kujeni. Aliniuliza kwamba niko wapi, nikamwambia sisi tuko based at Ruiru, so tunatoka all the way from Ruiru tunaenda mpaka Umoja. Tupo watu wawili, mimi pamoja na presenter wetu Irene Bone wa Janja la Mjini TV. Tukafika kule, kupatana na huyu mtu tena anza kutua
Yeah. Ati nimeona bro umehang tena, sijui shida ni nini. Oye oye
eh?
bro.
Si tupo sawa eh?
Okay, kupatana what happened baada ya hapo?
So baada ya kupatana na yeye, mtu anza kutuagiza tumpe pesa bana, anatuambia kwamba tunapaswa kumlipa sababu pia sisi tukifanya ile story tunaenda ku air, eti ya kwamba story inauza pia, eti jina lake kubwa yeye. Alafu kuna jamaa mwingine pia katokea hapo, ati anajita sijui Joe, anatuambia yeye ndiye manager yake, kuja hapa tuongee ya kwamba jinsi ambavyo mtaweza kumhoji huyo jamaa. Sasa tunamuuliza tumetoka all the way from huko mahali tumetoka, ni hamjatuambia kwamba tunakuja kuitishwa pesa. Sasa kufika hapa ndio unatuambia tunahitaji kulipa kiasi fulani ya pesa. Mimi nikaghadhabishwa sana na hilo swala. So baada ya kuongea na yule jamaa mpaka tulipata kugwaruzana na yule jamaa. Au jamaa hata kama ambavyo nimesema katika recap ambayo nilifanya baada ya kupost ile interview,
Yeah.
huyu jamaa nilipata kwenye bar pamoja na maneja yake.
Aha.
Mmoja yupo hii bar nyingine anakunywa, mwingine yupo hii nyingine, alafu anasema mi siingii huku maana nina deni huku.
Sasa anasema huku.
Wanasikia? Huyu manager amwambia mi siingii kwako maana nina deni huku. Nikapata kuona kama watu wenyewe wamechanganyikiwa vile. Sasa mimi nilikuwa nitoke niende, nikamwambia Irene kile utafanya tuamke twende. Sasa yule binti ni mtu ambaye ni yani down to earth sana, alipata kusikiza ule upumbavu wote wale watu walikuwa wakiongea, na imagine walimpa dakika moja kama interview,
Ai, 1 minute.
1 minute bro. Nikakuwa nimeghadhabika sana. Wakati nilirudi, yani siku yangu nimeacha kazi zangu zote, nilikuwa na vitu zingine nimepanga kuzifanya, alafu nimekuja huko, watu ni wapumbavu nini?
Alafu
Sometimes hawa watu wanatubeba ndogo sana,
So sad.
sema tu ukweli.
Na hela ngapi eti?
Anatuambia ati tumlipe 2,000, 2,000 na kulipe 2,000, kulipe 2,000 na historia yako mwenyewe tukihea hata acha ninyamaze tu, acha nisipate kuongea. Wewe mwenyewe si ulifanya interview na yeye?
Sasa wacha nikupe story yangu ya interview. Haiko tofauti sana na yako. So now this is what happened. White Media calls me. Ilikuwa ni Masaa ya saa 6, saa 7 hivi, White Media akanipigia akaniambia, "Aje bro," akanipigia video call, niko na Uhunye wa Umoa hapa, yule jamaa anafanana na Uhuru, njoo umfanyie interview. Sasa hivi nilikuwa hapa tu kwa nyumba nimetulia, nikamwambia sasa hivi niko TRM, utanipa dakika kadhaa nikuje. Nikachukua Uber kwa sababu Uhunye alikuwa anaenda. Na mimi kufika pale nikapata hayuko, alishaenda. Na alikuwa kwa klabu, ni kwa klabu hapo. So akapigiwa simu kuja. Baada yake kuja ananiambia nimpatie 20,000 ndio akubali interview.
Mbona ngapi? Eti ngapi?
20,000.
Ni nani alidanganya hawa watu? Ndugu yangu, utakula shida, yani shida itakutafuna.
Sasa
Ukiendelea sasa hii ndio huyo umkata kufanya kazi eti ya kwamba yeye ni celebrity. Unasikia? Amekata kufanya kazi. Mpata amekata kwenda kujitafutia. Eti ya kwamba mimi sasa hii public figure. Unajua huyo manager yake anajita manager yake mlevi mwenzake huyo ananiambiaje? Ambia kwamba mimi sisi sahii ile jina kubwa, this is a public figure. This is a public figure nini? Si labda hata mimi mwenyewe nimefanana na celebrity fulani kule huko majuu, labda na sijui. Sasa nikipata kujua eti ya kwamba mfanana na mtu fulani nianze kusumbuana na nyinyi. Eti mambo mengine bana, watu sijui nani alichanua hawa watu.
Sasa nikamwambia ngoja niendelee, nikamwambia mimi sina pesa kwa sababu huko umeniambia, tuliongea nawe kwa simu, pia unahitaji nikulipe ndio nikufanyie interview. Akapunguza kabisa, akanitisha 10,000. Nikamwambia mimi sina pesa unless nikupatie 100 ama 200.
10,000.
Akafika thao tano, eti nimweke gari mafuta, ikafika akaniambia hiyo 200 patia mama.
10,000 ya nini?
Alikuwa na bibi yake hapo kwa gari ambaye anasemekana sasa si bibi yake kwenye mitandao. So alikuwa na yeye hapo, nikampatia 100.
Mpango wa kando huyo.
Yeah, nikampatia 200. Alafu nikamfanyia interview 10 minutes. Sasa hiyo 200 pia White Media akajump in na akamfanyia interview pia hapo. Akanipea 10 minutes. Ningetaka kumfanyia more ningemfanyia, because already nishampatia 200 yenye tumeagree na yeye nitamwekea gari mafuta. After interview, na ujue alikuwa mlevi, because alikuwa hapo anakunywa, alikuwa mlevi. Sasa after kumaliza interview bado ananidandia, "Oe, nipe hiyo 200, umepatia mama." Sasa wewe bibi yake ni kama pia sijui ni mjanja anaruka, sijampatia. Nikashindwa sasa, siwe nimekupatia 200. Ndio ikakuwa hivyo na mimi nikatoka nikaenda. Akaniambia ati yako na YouTube channel, nimtumie hiyo video aweke, ati niweke link yake. Nikasema mimi siwezi weka link yake hapa chini ati watu wa subscribe wakati ushani waste, ungeniambia.
Hata mimi nilisema siwezi fanya hivyo. Unajua mwenyewe kuna kitu fulani hawajui. Yes, tunasema ni PR. Tuseme ni PR. Hii ni strategy ya jinsi ambavyo unauza kazi zako. Lakini mbona usifikirie kitu kingine? Unaanza kuitisha watu pesa. Sikia ndugu yangu, tumefanya interview, tumeenda tukafanya interview na kina Ibra, tumefanya interview na watu ambao ni mashuhuri sana katika hii nchi. Tumeenda kucover stories za kina Eric Omondi kule, watu ambao majina makubwa, ambao ni watu ambao wanajielewa, wana craft ambayo wanauza. Huyu ni msanii mwimbaji, huyu mwingine hapa ni comedian. Wewe
The funny thing, Omosh halipishi
juu umefanana na mtu eh?
mwenyewe halipishi. Omosh ukimpigia ni aje bro, naomba interview, atakwambia kesho niko pale kwenye nyumba yangu inajengwa, kuja unifanyie. Yeye ako tu ready.
Naona
Na unaona sasa alipewa gari akapewa nini, lakini ni kukunywa tu, anaanza kukunywa ni saa 5 ashakunywa, na ndio maana sasa nasikia ati anafaa apelekwe rehab, stori kama hizo zinaendelea.
si ameenda leo, umeona ameambiwa ameenda leo rehab.
Sehemu itumie.
Hebu tuachane na hiyo story. Huyo si mtu hata wa kufaa kumuongelea hapa. Tuongee story zingine, tuongelee watu ambao wana majina na vitu za maana za kuongelewa bro. Kuna recap ambazo tunahitaji kuzifanya, si mambo kama
Alright, okay. Wakenya wanasema Eric Omondi alituprank.
Eric Omondi, you guy my guy.
Ati watu
Yani kama kuna mtu anasema akikoroma tu hivi, yule akikoa mwaitika. Yule akikoa Kenya mwaitika. Amfanya media station zote zisimame, kila kitu, kila chombo cha habari nchini kinamwangazia.
No, let me Sababu kubwa yangu kusema ni kama alituprank. Amekuwa akipost post ni stand up comedy 1 hour 15 minutes, are you ready? Na sasa tunajua hakuna events zifanyika. Jana amesema ati 1 hour 15 minutes stand up comedy. Tena amesema wife material coming soon, Afro Cinema continue shortly. Tena aliambiwa delete videos, haja delete hadi leo, videos ziko YouTube na aliambiwa
Wow, wewe bro, kudelete videos kuingia kwa trending list, video tatu zipo trending, unamwambia delete. Pesa ametumia. Nyinyi wenyewe pia nyinyi, hebu tuache kuongelea hilo swala bana. Pia hilo swala pia mimi lantia kiwewe sana.
Sababu yangu ya kusema hivyo ni kwa sababu naheshimu na napenda vile anafanyanga, kwa sababu last year ukiangalia Wife Material hatukujua ni show, tulijua anatafuta bibi, na for real alitu entertain, tulipata content pia sisi watu wa bloggers tulipata content, of which pia this year tumepata content ambayo imetusaidia pakubwa. Sababu yangu ya kumzungumzia yeye ni one hao watu ambao wanaweza wakafanya kila kitu ifanyike na ni comedy. Kwa hivyo ni kumaanisha yeye ni mtu mmoja wa watu ambao wanafanya entertainment ya hapa nchini Kenya ikuwe ranked higher, sio? Hiyo ndio sababu yangu ya kuzungumzia, kwa sababu naona hivyo, kwa sababu video ziko YouTube na ilisemekana na delete na bado ziko.
Yeah.
Kwa hiyo Eric,
Acha tuseme acha tuseme he is running, yeye ndiye ambaye anaendeleza industry. Wasanii, niambie ni msanii mgani ametrend wiki hii? Ni msanii mgani ametrend hii Kenya this week? Ni mtu mwingine mgani amesumbua Kenya mwezi huu? Na pia mwezi uliopita bado alikuwa pale na ile bomba, ile match ambayo alikuwa nayo na Khaligraph Jones.
Labda
Siku hizi hata nyimbo zenyewe hazipandi kwa trending list.
Willy Paul ndio amejaribu akapanda juzi akatolewa na Mbosso na Diamond.
Yeah, Willy Paul amekuwa pale na huyu msanii wake Miss P. A very talented artist indeed.
Yes.
So tuende kwa issue nyingine. Issue ya Eric, acha tuseme that guy hatujui, pia sisi wenyewe tupo in a dilemma, hatujui ni kipi ambacho kinaendelea. Hatujui kama wanafanya kazi na Ezekiel Mutua, hatujui chenye kinaendelea, acha tuseme hivi.
Tungoje tuone itakuwaje.
Ati?
Okay. Tungoje tuone itakuwaje hiyo story yake. Katika story ya nyingine ambayo ni sad story yenye inamhusu Christian Longomba of the Longombas family ambaye alifariki hivi majuzi na anapumzishwa hapo kesho kule USA.
Christian Longomba.
So Christian kifo chake kimesumbua watu wengi sana hapa Kenya. Watu wanazungumza Christian, Christian.
Tukiongea
Nyimbo zao ni nyimbo ambazo by the way mimi sikujua.
Christian.
Baada ya ndio nilijua kumbe ni huyu wa so sad.
Anipe dakika moja nirudi. Hebu endelea kufanya show kidogo, mimi narudi.
Okay. Janja la mjini kidogo. Anarudi muda sio mrefu. Okay, so Christian Longomba tunamfahamu kama msanii legend mkubwa sana wa hapa nchini Kenya ambaye kifo chake kilitangazwa hivi majuzi, na basi kulingana na Richie Longomba ambaye alizungumza na Wakenya kupitia Mseto East Africa. Kama ulipata nafasi ya kutazama hiyo interview nilikuwekea hapa Swift Media. Richie Longomba alisema kwamba Christian anapumzishwa siku ya kesho na atapumzishwa kule USA. Kwa hiyo kwa kweli I can say Christian was a legend. Not only a legend but a legend. Sio? Kwa hiyo nyimbo zao tulikuwa tunazifahamu, Dondosha, My Queen ni nyimbo ambazo zilipendwa sana, watu walizisikiliza sana. Kwa hiyo Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na basi tumuombe Mungu na mambo yote yataenda vizuri, kwa sababu ukiangalia wiki hii tumepata pigo sana, wasanii wengi wamefariki kwa sababu ya COVID. Tuliona Muriithi John Walker ambaye amezikwa siku ya leo, alifariki kupitia kwa sababu ya COVID. Pia hapo jana tumempoteza Mercy ambaye ni bishop, na pia kadhalika. Hilo ni pigo pia katika industry. Naomba nipate kupunga hewa kidogo, alafu tuendelee na topics zingine, mimi pamoja na Janja la Mjini. Okay, nilikuwa nimeenda kupunga hewa kidogo lakini nimerudi. So Christian Logomba tumeshamaliza yake, sasa tuingie kwake Samidoh.
Umemalizia Christian Logomba vipi? Umaliza Christian Logomba mwenyewe, mi sipo. Nakwambia huyu msanii mwenyewe na mwenzi bana.
Sawa, ambia Wakenya kidogo kuhusu Christian, wewe kama Janja la Mjini.
Christian ni kati ya, acha niseme, if we talk about being an epitome of success, talent and all that, Christian is one of kind of guy that brought this industry to a standstill kupitia kazi zake, kupitia wanamuziki wake, alifanya kazi kubwa sana. Hey bro,
Niko sijahepa. Ni wewe nimekuweka uongeleshe wananchi.
Ni eti naona kwangu nimeang, sijui mbona
Ah, uko sawa, wewe uko sawa.
ni wewe unaniona?
Yeah, uko sawa, mimi nakuona uko poa.
Okay, sawa basi, acha niendelee. So Christian ni issue ambayo, man, this guy passing. Wewe ni nyimbo gani ambazo unazijua kutokea kwa Christian Logomba? Acha nikuulize tu hivyo. If we say to we are paying tribute,
Yeah.
which kind of song do you know from this guy?
You are my queen, I'll never ever ever let you go. Najua huo wimbo, najua Dondosha, kwa nyingi sana. Avuta Pumzi.
So when these guys came into the industry, they were the ones that were running the Kenyan music industry back then.
Akina Isa.
Christian Logomba, so one thing that came into my mind, Christian Logomba passed the other day. Ni kama siku nne tu ambazo zimepita tokea alipotuaga, si ndio?
Yeah.
Na Isa aliweza kufariki tarehe 17 mwaka wa 2003 mwezi wa tatu, kama jinsi tu Christian Logomba alivyofariki.
Yeah.
Ni kama walipitana na siku mbili siku tatu. And these guys, man, they were the kings, they were the ones running the industry.
Utatu hivi. Yeah, sure.
Like, yes, Christian Logomba and the whole the Logomba's crew took a break from the music scene wakati walihamia kule Marekani. So having him even being a representative, you know that guy, yeye alipeperusha bendera yetu si kama wa Kenya.
Yeah.
Bado yeye si eti yeye ndio mzaliwa wa Kenya, lakini damu yake ya Kikongo, ila alibeba bendera yetu sisi kama Wakenya, hakuipeperusha bendera ya kwao kule Kongo.
Yeah.
Wazazi wake Christian Logomba ambao ni I think Vicky Logomba na mkewe wamezikwa hapa nchini Kenya, kaburi zao zipo hapa, ila nasikia Christian Logomba yazikwa kule Marekani.
Ya Rich Logomba ako hapa Kenya na alisema atazikwa kule.
Ama umesikiaje? Kaburi lake liko Kenya, sivyo? Aha.
Christian anazikwa Marekani kulingana na Rich Logomba ambaye ni ndugu yake ambaye yuko hapa Kenya sasa hivi. Alisema Christian anazikwa Marekani.
Ndugu yake Lovi, Prophet Lovi Logomba. Ha?
Lovi yuko Marekani na nani na Christian kwa kule.
Kweli. Mhm. So what is happening?
Yeah, kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Rich Logomba ambaye alifanya interview na Mseto hivi majuzi na akasema kwamba atazikwa kule Marekani siku ya kesho.
Okay, sawa. Ambaye alikuwa manager wao.
Nadhani walikuwa kuza anaitwa Rich Logomba inamaanisha walikuwa watu sana.
Hebu nitoke, naweza fanya kutoka live nirudi tena, sivyo?
Hamna shida. Okay, tunapoendelea basi Rich Logomba, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, kwa sababu kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa industry ambapo tumepata pigo kubwa na kwa kumpoteza Logomba, Christian Logomba, mmoja wa wasanii ambao walihakikisha kwamba mziki wa hapa nchini Kenya unapata kujulikana kote duniani. Nataka pia mimi nipunge hewa kabla Janja la Mjini aweze kurudi. I will be back. All right. We are back, we are back. And tunaingia kwenye topic nyingine ambayo inamhusu Mercy Waciama. Mercy Waciama ni bishop, ni TV host na bado ni mwimbaji wa nyimbo za gospel kwa lugha ya Kikuyu. Kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni mtazamaji wa Swift Media au Janja la Mjini, najua unaelewa kile ambacho nachokizungumzia. Mercy Waciama alitangazwa kufariki hapo jana jioni, na kifo chake, hizo stori zilianzia mchana na kufikia majioni jioni, basi ile story ikawa pia imelipuka kila pahali, watu wakawa wanamzungumza sana, na basi akawa ndivyo hivyo na ametuacha.
Na ilikuwa inasemekana kwamba Mercy Waciama alikuwa na COVID-19. Sijui bro kama wewe ulisikia Mercy Waciama, ulisikia alifariki kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa hospitalini.
Nilisikia alifariki sababu ya complications za COVID-19 pia.
So sad kuwapoteza wasanii kwa sababu ya corona. I think we need to do something. This COVID thing imekuwa too much. Hatuwezi kuwa tunapoteza tu wasanii, mara MCAs, mara TV hosts.
No, no people are...
Tulimpoteza Robin asubuhi.
Unajua ati
Sijana asubuhi tulimpoteza Robin kutoka Citizen, Radio Citizen.
Robin pia aliaga sababu ya COVID-19.
Yeah, na Royal Media wameshare hivyo Twitter eti ni COVID.
So one thing that people should do ni eti ni kwamba tuamini ya kwamba ugonjwa upo, tuamini ya kwamba coronavirus is there. We are living with it, we should take it serious and we should be protecting ourselves and protecting the people that we love, keeping ourselves away from this danger because it's not leaving anytime soon.
Yep.
Ourselves, we have been under this lockdown stuff, on this curfew stuff for the longest time possible. It's over and here now, zaidi ya mwaka mmoja ambao umekamilika kwa sasa. So ni tujifunze kuishi nao.
So sad manze.
I think
So tumalizie na topic ya mwisho ambayo inamhusu Karen Nyamu na Edday Nderitu. Sijui kama umeona hiyo story yenye inaendelea mitandaoni, wanawalinganisha kwa sababu ya kudance.
Wakenya ni Wakenya bro, wachie tu, watabaki kuwa Wakenya.
This is what happened. Karen Nyamu alishare video katika stories zake za Instagram. Sijui niseme alikuwa na twerk au alikuwa ananengua mauno, na watu wakaongea wakisema kiuno ngumu, sijui kama nini haizunguki nini, sijui amenona, vitu mingi watu wakizungumza.
Kwa kikata kiuno vile. Nanga hiyo.
Edday Nderitu hapo jana akashare video akiimba wimbo wa gospel, "Thank you my God, thank you." Anatan. Sasa Wakenya nao wanaanza sasa kumwalinganisha nani mali safi, kwa sababu Edday Nderitu alitana akaonyesha nyuma. Sasa Wakenya wakaanza kupima, ehe, nani mali safi, nani anakaa wife material, yani vitu mingi.
Bro, nyamaza, achia.
Wakenya
Wakenya watabaki kuwa Wakenya, Wakenya watabaki kuwa Wakenya. Ni kama KOT, kama kuna watu huwezi bishana nao hii dunia ni Kenyans on Twitter, huwezi bishana nao kabisa.
So sad Wakenya, lakini we are happy and proud to be a Kenyan. Kenya sihami hivi karibuni na nitaishi
Ah, mimi nikipata nafasi ya kuwa natoka huku.
huku. Ni kuzuri, kuna drama na drama. Umeona Eric Omondi imeisha, ongoja utaona hivi karibuni. Kuna story fulani ya kina Diana Marua ina trend, lakini sitaitaja saa hii, tungoje tuone. Ni drama after drama.
Story gani?
Hiyo nitakwambia behind the scenes.
Achia, achia.
Sitaki kuilipua saa hii hapa.
Sawa sawa. Okay, sawa.
Anyway, tuambie ipi kama umepata kuenjoy hiyo recap ya Swift Media pamoja na Janja la Mjini.
I think we're done.
Utuambie ni kitu gani ambacho ungependa tukuletee mara nyingine hapa, tukuje tukusimulie yapi ambayo yanaendelea katika entertainment industry na vitu kama hizo. Utuambie hapo kwenye sehemu ya comment section. Unaweza nipata kama Majoka MJK ama MJK Kenya katika Facebook, Twitter, Instagram, pia Swift Media KE, Facebook, Twitter, Instagram kama Swift Media KE. Janja la Mjini atatuambia tutampata wapi.
Sawa sawa sawa. Kawaida yangu nasema mgala mume na haki umpe, naye Mkenya mwene udaku umpe. Katika mitandao yao ya kijamii, acha nisiseme mitandao yote. Mtandao wa Instagram najulikana kama JP the Blessed Disciple. Tuna mtandao wa YouTube ambao unajulikana kama Janja la Mjini TV, waona kwenye t-shirt zetu hizi.
Janja la Mjini TV, tunafanya na Janja la Mjini TV. We are a group of people working under one media station called Janja la Mjini TV, and then pale tunaachia stori zote kuhusiana na wasanii wapendao. Alafu mimi sijakita mizizi sana katika mtandao wa Facebook vile, ila utanipata katika mtandao wa Twitter, najulikana kama Janja la Mjini TV. Ni hayo tu, tupatane katika video zingine na recap zingine ambazo tutakuwa tukikuletea
Yeah, we are done and we are out. Na mkuwe na wakati mwema. Msisahau kusubscribe na pia kudonate kwenye hizi channels. Wakati ambapo mnaona tukuambia mtu support ni kwa sababu tax imeongezeka, kwa hiyo tunahitaji support yenyu, sio? Anyway, tupatane baadaye. Mimi naitwa MJK na nilikuwa naye Janja la Mjini kutoka Janja la Mjini TV.
inshallah.